Naam, ni uteuzi wa Paul Makonda kuwa katibu wa itikadi na uenezi CCM ndio habari ya mjini kwa sasa, na wadau wa siasa wametaja sura mbili zinazojitokeza huku wakitaja sifa zilizobeba ikiwemo ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Wadau hao wanaona kwa aina ya siasa za ushindani Tanzania kwa sasa baada ya kifo cha rais wa awamu ya tano John Magufuli, anayeweza kuwa na mikakati ya kuvivusha chama hicho ni mtu wa aina ya Makonda. Katika uchaguzi wa mwaka 2025 unatabiriwa kuwa na ushindani mkali endapo utaendeshwa katika mazingira ya haki, huru na demokrasia. Mbali na sifa hiyo, kuna hisia kuwa uteuzi wa Makonda kama ulivyokuwa uteuzi wa Dr. Biteko kuwa naibu waziri mkuu akishiriki na wadhifa pia wa waziri wa nishati unalenga kujenga ushawishi wa kukubalika katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Mikoa ya kanda ya Ziwa ambayo ni Mwanza, Kagera, Mara, Shinyanga, Simiyu, Geita, Kigoma na Tabora ndiyo inayotajwa kuwa na idadi kubwa ya wapiga kura kwa mujibu wa takwimu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, inayoweza kuamua hatima ya chama gani kishike hatima ya uongozi katika uchaguzi mkuu. Kanda ya Ziwa ni muhimu sana kisiasa, hata Chadema walifanya mikutano mingi kule na wanakubalika. Hii kwangu naona CCM inataka kujiimarisha kwa watu kama Makonda na Biteko wanaotoka huko wanaweza kusaidia, alieleza mwana CCM huyo. Vile vile mbali na Makonda na Dr. Biteko, Rais Samia pia hivi karibuni alimteua Alexander Mnyeti kutoka kanda hiyo kuwa naibu wa mifugo na maendeleo ya uvuvi. Kanda huyo ambaye hakutaka kutajwa jina lake alidai kulikuwa na dhana baada ya kifo cha Magufuli kanda hiyo iliwekwa kando katika nafasi za uamuzi wa kuona kama kulikuwa na kundi la watu wa kanda ya Ziwa ambalo lilikuwa halionekani. Dr. Biteko ambaye pia ni mbunge wa Bukoba mkoa wa Geita, kabla ya kuhamishwa Wizara ya Nishati na kuongezwa naibu waziri mkuu Agasti tarehe 30 mwaka huu, alikuwa waziri wa madini. Hivi karibuni Rais Samia alimpongeza Biteko kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya Wizara ya Madini kwa kuongeza mapato na kuwa ndiyo sababu ya kumpa wadhifa huo. Hoja ya kuimarisha uungwaji mkono kanda ya Ziwa inaungwa mkono na mhadhiri wa sayansi ya siasa katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania OUT, Dr. Revocatus Kakobe alisema uteuzi wa Makonda utatibu changamoto ya makundi na kuleta pamoja mtaji wa wapiga kura kutoka kanda hiyo. Inaweza kuwa tiba ya kuua makundi ndani ya CCM na kuleta pamoja mtaji wa karibu 30% ya wapiga kura kutoka kanda ya Ziwa, alisema. Kulingana na mwanazuoni huyo, makundi ndani ya chama hicho yaliripotiwa zaidi hasa baada ya kifo cha Magufuli Machi 17, 2021, hasa zile lililotajwa kuwa linajinasibu kama wafuazi wa falsafa zake. Kundi hili lililojiona kile lina mtaji mkubwa wa wapiga kura kutokana na mikoa ya kanda ya Ziwa. Hata vyama vya upinzani utakumbuka vimewekeza sana kwenye eneo hili kwa kufanya mikutano mingi, alisema Dr. Biteko. Hata hivyo, alijenga hoja hiyo akifafanua kuwa makundi kwenye siasa si jambo ovu, lakini kuwa huwa baya pale linapotaka kukigawa chama husika, kuondoa kimoja. Na mlisi sahihi wa Nape. Mbali na mtazamo huo wa Dr. Kakobe, baadhi ya makada wa CCM wanaona hakukuwahi kupatikana mtu wa kuziba nafasi ya Nape Nnauye na Humphrey Polepole. Polepole alishiriki wadhifa huo katika Desemba 2016 hadi Aprili 21 akipokea kijiti kutoka kwa Nape ambaye kwa sasa ni waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Hawa wanatajwa kuwa miongoni mwa waliowahi kutendea vyema wadhifa huo na wanamwona Makonda ni mtu sahihi. Baada ya Polepole kiti hicho kilikaliwa na Shaka Hamdu Shaka hadi Januari 14, 2023 CCM ilipofanya mabadiliko na kumteua Sophia Mjema ambaye amehudumu kwa siku 281 hadi Oktoba 22 mwaka 2023 alipoteuliwa Makonda. Ukweli ni kuwa tangu Polepole aondoke tulikuwa hatujapata mtu wa kuvaa viatu vyake, kwa sababu yeye alikuwa na uwezo wa kujibu hoja za wapinzani kweli kweli. Ngoja tuone, Makonda naye alieleza kada mwingine wa CCM. Sifa nyingine inayotajwa kumbeba Makonda ni historia yake ya kisiasa kuanzia akiwa katibu wa hamasa na chipukizi ndani ya CCM, bunge la katiba mkuu wa wilaya Kinondoni na baadaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na alionyesha uwezo mkubwa wa kutoa maamuzi ukiacha makando kando yanayohusishwa nayo. Hata hivyo, wapo wanaona kuwa kukaa kwake nje kwa karibu miaka mitatu amepata fursa ya kujitafakari, na hii ilielezwa na matangulizi wake kwenye uenezi na pejuzi muda mfupi baada ya taarifa ya uteuzi huo. Kupitia mtandao wake wa X, Nape aliandika, mdogo wangu Paul, karibu sana kwenye uongozi wa juu kabisa wa chama chetu. Nina hakika umetumia vizuri muda wa likizo and now you are ready for the job. Lakini kutokana na kilichoapishwa na Nape aliyewahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, wakili Fatuma Karume alihoji Nape, mdogo wangu, ina maana CCM haina mtu yoyote wa kuweza kusambaza itikadi zenu isipokuwa Makonda, au huluka ya ubebaji ya ubabe za mapao inaendana na itikadi za CCM. Mnamo Paul katulia, si mmempa power au mamlaka, sasa subirini, alihoji Fatuma ambaye pia ni mtoto wa rais mstaafu wa Zanzibar Ahmed Abeid Karume. Hoja hiyo ya Fatuma ilijibiwa na Nape ambaye ni mbunge wa Mtama akisema, na kuelewa shangazi, na najua concern, yani dukuduku yako bati, lakini mie ni katika wanaoamini kuwa likizo ina mengi ya kujifunza. Wengi wetu hupitia likizo kama hizi kwa sababu mbalimbali zikiwemo za udhaifu wa kibinadamu. Tusiishukumu mapema, Mwenyezi Mungu atatufundisha busara ya sekondari. Chance ni life. Okay. Hali kadhalika baadhi ya wachambuzi wanachama wa CCM na wananchi wanaomuona Makonda kama mmoja na viongozi vijana na wenye ubunifu wa mikakati, na sifa hiyo inaweza kuisaidia CCM katika mipango yake kuelekea 2025. Ingawa hakuwataja mikakati hiyo, Makonda aliwahi kuyavuta makundi muhimu yenye ushawishi katika uongozi wake, mfano wa machinga, wanawake waliotekelezwa kwenye migogoro ya ardhi na kutoa vitambulisho kwa walimu ili wasilipe nauli. Na kujibu mapigo katika hoja zinazoibuliwa na wapinzani, hasa kipindi hiki ambacho mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa imeruhusiwa, ni jambo lingine linalompa turufu Makonda katika uteuzi huo, kwa mujibu wa Dr. Kakobe. Namuomba Makonda kama kijana na mwanasiasa anayeweza kumudu mikiki mikiki ya siasa za upinzani, hasa kwa nafasi yake ya itikadi na uenezi, alisema. Hata hivyo, CCM imeamua Makonda mwenye umri wa miaka 41 kushika nafasi hiyo kama mtu anayeweza kujibizana majukwaani kwa hoja na makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu anayeonekana kuisumbua CCM. Mjumbe mmoja wa NEC ambaye hakutaka kutajwa jina lake alisema Lissu amekuwa akimwaga sumu katika mikutano ya hadhara nchini na makatibu wenezi waliomtangulia Makonda walikuwa wamepoa katika kujibizana na Tundu Lissu. Makonda anayo historia ya Kukabiliana vilivyo na Edward Lowassa mwaka 2010, mwanasiasa aliyekuwa tishio ndani ya CCM, mshambulizi yalimpa jina katika medani za siasa. Huruka ya Makonda kama kiongozi ni jambo linalotajwa na Dr. Kakobe kama sababu ya kuteuliwa kwa mwanasiasa huyo, akifafanua ni kiongozi mwenye uthubutu na asiye na woga, ukiachilia mbali tuhuma mbalimbali dhidi yake ambazo hazijawahi kuthibitishwa rasmi. Makonda ni kiongozi mwenye kuthubutu na hana woga, hasa pale anapojua mamlaka iko upande wake na ana msimamo kwa anachokiamini hata kama si sahihi kwa watu wengine, alisema. Dr. Kakobe alisema Makonda ni kiongozi mwenye kutaka kuona matokeo sasa badala ya kesho, hata kama taratibu zilizopo haziruhusu, atajitahidi kutumia mbinu mbalimbali ili aone matokeo. Kwa huruka hii CCM imepata mtu sahihi kwa kukabiliana na changamoto za usimamizi wa miradi ya maendeleo iliyoko kwenye ilani ya mwaka 2020 2025, alisema. Lingine lililombeba kwa mujibu wa Dr. Kakobe ni aina yake ya uongozi wa kupenda kazi yake ionekane kwa watu, hasa kwa kutumia vyombo vya habari. Na utakumbuka alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitumia sana vyombo vya habari kutatua changamoto za watu, hadi wakati mwingine alionekana akipigiwa simu na mamlaka live kuonyesha kuwa wanachofanya mamlaka ina kiunga mkono, alisema. Alieleza kazi inayofanywa na CCM inahitaji kutangazwa kwa umma, na kama Makonda akiendeleza tabia yake ya kutaka mambo yaonekane, basi uteuzi wake unaweza kuwa sahihi. Okay, na taarifa ambayo imetufikia hivi punde kabisa moja kwa moja hapa kutoka kule jijini Dar es Salaam, ambapo huyu si mwingine bali ni Paul Makonda. Huo ni uteuzi wa Paul Makonda kuwa katibu wa itikadi na uenezi CCM, ndiyo habari ya mjini kwa sasa, na wadau wa siasa wametaja sura mbili zinazojitokeza huku wakitaja sifa zilizombeba ikiwemo ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025.